Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina ni Catherine na leo tunajifunza kuhusu uaminifu. Kwanza tunafaa tujue uaminifu ni nini. Uaminifu ni ukweli na uadilifu mbele ya Mungu na watu. Neno la Mungu linasema Proverbs 12:22, midomo ya uongo ni chukizo kwa Mungu, bali wanaotoa uaminifu humpendeza. Wapendwa, Mungu anapenda watu wa ukweli. Ephesians 4:25 inavyosema, tuache uongo na tuseme ukweli, kwa maana uaminifu humleta mtu karibu na Mungu. Na ni hayo tu, walionisikiliza wabarikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina ni Evangelist Justus Gospel. Niko hapa kuwaletea mada ambayo inasema ya kwamba kuabudu katika amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tuabudu katika amani. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na anatuambia katika amani ya kwamba tuhakikishe ya kwamba tukuwe na amani na watu wote, wakuwe wameokoka ama hawajaokoka, tukuwe na amani na hao watu. Anatuambia kwamba ukitofautiana na mtu yoyote na ujipata kwamba umeenda katika kuabudu, Mungu anatuzungumzia akitueleza ya kwamba itakuwa ni vyema kwanza utengeneze amani na huyo mtu ndio uende ukaabudu. So inamaanisha kwamba Mungu anazingatia sana mtu kuabudu katika amani kuliko tu mtu kwenda kuabudu kuonekana kwamba anamwabudu Mungu. Na Mungu anapenda kwamba sisi ambao tunaishi katika hii dunia kama viumbe zake tukawe na amani na upendo katikati yetu. Ndio maana nasema kama ni ndugu yako ama dada yako ama mtu yote ambao mmetofautiana na yeye na ukaenda katika ibada, Mungu anasema kwamba ingelikuwa ni vyema ukatengeneza amani na huyo mtu ndio ukuje uniabudu, kwa sababu hautakuwa na amani ukiabudu na hapa umeshatofautiana na mtu, alafu unajidanganya kwamba uko katika ibada. Mungu anasema ya kwamba ni kitu gani kitakachokutenga na Kristo? Unaanza kusema ya kwamba nitaabudu Mungu katika hali zote. Cha msingi hapa ni ya kwamba huwezi kosana na bibi yako na hamujaelewana, alafu unaenda kuabudu. Umekosana na mume wako hamujaelewana, unafunika hiyo makosa tu ati uende uabudu, ni ukora. Umekosana na mfanyakazi wako ama umekosana na bosi yako, alafu unakosa kutatua hiyo maneno, unakimbia kaenda kuabudu, unapatana na bosi yako huko mahali umeenda kuabudu, alafu unasema tu nitaabudu. Mungu ni zaidi ya kila kitu. Hapana, Mungu mwenyewe anataka tumwabudu katika amani, ndiye hata yeye mwenyewe aonekane katika matendo yetu. So kile kitu ambacho nitasema katika maisha yetu, tafadhali, tunapokuja kuabudu, tunapokusanyika, kitu cha kwanza tukuwe na amani katikati ya sisi wote, na kila mtu ako naye mahali pale, na tutakie kila mtu mambo yaliyo mema. Cha pili, katika kuabudu kuna kukemea, kuna kufundisha, kuna kuonya watu. Wakati unaonywa, unakemewa, unatengenezwa na Mungu, usikasirike alafu useme ya kwamba sasa hata mimi sina amani, sasa sitaendelea kuabudu hapa mahali. Umejikwaza kwa sababu umeambiwa ukweli. Unapoambiwa ukweli, kubali, kwa sababu kuna watu ambao wanatafuta mistari kama hizi alafu waanze kujifariji nazo. Kama umefanya makosa katika mahali pa kuabudu na unaelezwa kwa njia nzuri, kubaliana nayo ili ukatengeneza amani na wale watu walio katika hiyo eneo. So cha msingi katika huu ujumbe ni ya kwamba amani ndio kitu chenye Mungu anahitaji kwanza katika kuabudu. Mahali ambapo watu wanakusanyika, iwe ni kwa kazi, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa kitu yoyote, kikundi, mnapoamua ya kwamba mtafuata Mungu, muhakikisha kwamba katika hii kikundi hakuna kukulana, hakuna vitina, hakuna mambo ya madharau pale katika hili kikundi. Kila mmoja ahakikishe ya kwamba kenye anatenda ni jambo ambalo litamfurahisha Mungu, na tuhakikisha kwamba sisi ambao tunaabudu tuzuie vile vitu ambavyo vitatufanya tukwazane sisi wenyewe kwa wenyewe, alafu tukuje tuseme ya kwamba tutaabudu Mungu katika roho na ukweli na tushindwe. So ninamaliza ujumbe wangu nikisema hivi, tafadhali tuabudu katika amani, Na tusije tukajifariji katika dhambi ama tusije tukaingia katika mawazo yetu wakati tumefundishwa kitu, tumerekebishwa, tumekosa kukubali, alafu tunasema ya kwamba wametukwaza, hata hatuwezi abudu. Sasa tukatae kuabudu kwa sababu ya sisi wenyewe ndio tumejiletea hiyo, alafu tunaanza kutumia hiyo mstari na kujikinga katika uovu. Haitakuwa ni vyema. Wale ambao mmesikia ujumbe, ninawasihi katika jina la Yesu, kila mahali penye muko, mahali popote watu wawili ama watatu wanakusanyika, dumisha pale watu pale mahali amani, kila mtu atembee katika njia ya haki na kila mtu ahakikisha kwamba haleti kikwazo kwa mwingine, ili tuabudu Mungu katika roho na ukweli, na miujiza zake na ishara zake zikapate kutuandama. Mungu awatende mema kwa kusikia hilo neno na kuliweka katika matendo. Amen.
Praise God.
Amen.
Later again.
Amen.
My name is Pastor Shafai. I want to pray. Asante Yesu. Enda kulala. Shetani mgonjwa. Yesu. Amen.
Amen.